Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, naitwa Imasanga. Leo hii tupo na mmoja kati ya watu wakubwa sana ambao juzi juzi tu hapa vijana wake wametoka wanamtambulisha kwamba yeye ndiye msimamizi wao. Unajua nawazungumzia vijana gani? Nawazungumzia Swax Dancers ambao tupofanya nao interview baada ya kutoka Mbeya kupokea ushindi mkubwa wa sakata la dance, wakasema meneja wao ndio aliwapa taarifa wao waende wakashiriki hayo mashindano. Na meneja wao alikuwa ni nani? Walimtaja YOUSTO. Tukaona basi sio mbaya, acha tumtafute YOUSTO na yeye pia tupate story moja mbili tatu. Katika pitapita zetu tumemkamata YOUSTO sehemu fulani, tuzungumze naye, hatupe mambo fulani fulani, ilikuwaje kwaje na ni nini aliguswa kwa zamini Swax Dancers. YOUSTO huyu hapa mbele ya Kakwale TV. Blaza, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Kwanza pole na safari.
Nashukuru japo sikwenda.
Ni safari ni nyingi, hata kama ukwenda, lakini hata mawasiliano na nini, ulikuwa kwenye safari pamoja nao.
Ya, nashukuru na niko salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watu wanataka kujua labda kabla hatujaenda ndani sana kwa habari ya kuwadhamini Swax Dancers, kabla ya wewe kutaka kuwadhamini Swax Dancers, uliona nini kwao mpaka ukaamua kuwadhamini?
Kabla ya hapo nilikuwa na support watu wengine na support mpaka sasa kwa sababu wao wanajituma na wao ndo waliamua mimi niwe meneja, yani ni wa manage wao. Kwa namna ipi? Unaweza kama meneja mmoja anatoa pesa, mwingine anatoa michongo, mwingine anapokea pesa, lakini mimi ni meneja wa kutoa michongo, madogo apate pesa. Yani kama vile ambavyo Diamond anafanya, unakuta yuko na Saidi Fella, yuko na Salam, yuko na Tale, yuko na nani, lakini msanii ni mmoja. Kwa hiyo ndo wale madogo walivyoweka. Kwa hiyo mimi ni mzee wa kutoa location. Natafuta location, connection huko ninazo nyingi. Kwa hiyo nikikuta tu limebuma nakuja kwa vijana naambia, "Hey, nendeni mkakisanue huko mrudi na mkwanja tu." Basi ndio maelekezo ambayo natoa.
Sasa wewe kama wewe umeshasema kabla ya kuwadhamini uliona namna wanavyopambana, harakati zao na nini, vitu kama hivyo.
Yeah.
Tunataka tufahamu wao ndio walikutafuta wewe. Kwa maelezo yako ni kwamba Swax Dancers walikutafuta wewe.
Yeah.
Baada ya wao kukutafuta wewe kama YOUSTO na kutaka uwe meneja michongo, tunasema wewe kama wewe, mchongo wa kwanza kwa hapa ulikuwa ni mchongo gani?
Yeah. Yeah. Kabla mimi kwanza mchongo wa kuwapa wa kwanza niliwa search ambao wao ndio walikuwa waliibuka tena washindi. Yaani wao mimi nimekutana nao 2014 mara ya kwanza kituo cha watoto yatima Katandala, tunaenda pale watu kama wa Radio Chemchem tukaenda pale. Wale madogo wakasema sisi tunajua kudensi, nikasema sawa basi hebu muonyeshe kitu hapo kwa sababu tutafurahi na watoto itakuwa vizuri. Tukio ambalo walifanya kiukweli niliwaza sana kwamba hivi vitu huwa naviwaza sana Sumbawanga vitokee, kwa sababu kila siku tunaona tuko na wasanii wanaoimba wanaochana nini na nini, lakini sasa hii ni sanaa nyingine tena imekuja kwa mfumo mwingine. Nikamwambia nyinyi hamtaki kuacha. Na wakati mkurugenzi wa manispaa Sumbawanga na afisa utamaduni Keichazi kipindi hicho wanaandaa hilo tamasha la 2017 Dance Sakata, nikamwambia madogo na nyinyi lazima mshiriki. Of course kulikuwa na ugumu kwa sababu makundi yalikuwa mengi na yote yalikuwa moto, lakini madogo aliibuka. Kuanzia pale ndo nikaanza sasa kuona kwamba hawa kwa kuwa ni washindi, basi afisa utamaduni naomba unisaidie, ukipata mchongo niambie madogo akashiriki wapate pesa za kula, ionekane sanaa yao inawalipa. Ndiyo safari ilianzia hapo.
Tunataka tufahamu pia baada ya wewe kuanza kuwadhamini Swax Dancers, kuwafanya kama vijana wako na kuwapa michongo, wewe kama YOUSTO ni kipi ambacho unafaidika kwao?
First of all, mimi nafarijika kuona wao hawanisumbui kwamba wanahitaji hiki na hiki na hiki wakati tayari nishawasaidia. Unajua, naweza nikasema ushawahi kujiuliza ukitoa sadaka unapata nini? Hilo ni swali ambalo kila mtu anajiuliza. Lakini mimi ndio hivyo, natoa kama sadaka kwa sababu wale nikiwasaidia wapate michongo hawezi kuja kuomba tena pesa kwangu kwamba naomba hela sijui nikanunue nguo, naomba hela sijui nataka twende wapi, sijui naomba hela sijui nifanye nini. Mimi kufaidika kwangu ni huko, na naweza nikawa nafaidika kwa namna nyingine. Leo nikakutana na Kakwale TV wakasema bwana, sisi tunataka tukuhoji tukulipe 200,000, ili hali nilitumia mbinu Swax Dancer waende Mbeya, tayari nimefaidika kwenye upande mwingine.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba nategemea eti Swax Dancer wanilipe mi pesa sijui nifaidike kwao, nitafaidika upande mwingine tena.
Okay, tunataka tufahamu pia tukiachilia mbali na issue nzima za Swax Dancers wanazozifanya, tunataka tujue wewe kama YOUSTO sasa, baada ya Swax Dancers kurudi kutoka jijini Mbeya mpaka sasa umeshafanya mawasiliano nao, wamekwambia brother tumerudi, na walichokipata wameshakwambia?
Yeah, nilifanya nao mawasiliano kwanza wakati wanaondoka, kwanza kabla hawajaondoka niliwaambia jamani, Kuna kitu hiki ambacho mnatakiwa muende mkashinde. Yaani mimi maagizo yangu ni yale yale kwamba mnatakiwa muende mkashinde na watuma kazini. Mtu akikutuma kazini maana yake ukafanye kazi. Kwa hiyo nikamwambia nendeni mkashinde, wakaondoka. Walipofika akaniambia tumefika, nikamwambia sehemu ya kulala ipo salama, akasema ndio ipo salama. Wakashiriki mashindano kwa mara ya kwanza, wakashinda, wakapata 9 9 10. Siku ya pili wakapata 10 9 9. 10 10 9. Nikamwambia nataka hiyo ifutwe, tuwe na namba zilizofahamika pale, yani 10 10 10. Basi tukio lilivyofanyika wakasema tumeshinda. Picha nikatumiwa kabla na nitumiwa na watu kutoka Mbeya wengine tu ambao waliposti kwenye peji zao. Mheshimiwa Tulia mwenyewe aliposti. Kuingia kule nikakuta vijana wameshinda. Walipofika wakanitafuta, tukakaa nao tukaongea, nikamwambia mipango inatakiwa iendelee ya kufungia mwaka. Tuna mipango mingi, of course siwezi kusema yote. Tuna mipango mingi, vijana wanatakiwa kila mtu awe na ofisi. Kila dansa anatakiwa awe na smartphone kusudi ajifunze namna ya wengine wanavyofanya. Yaani ubunifu, tunahitaji ubunifu. Sasa kama hauko kwenye mitandao ya kijamii huwezi kujua mwenzako amebuni kitu gani.
Kwa hiyo mpango wa meneja YOUSTO kwa Swax Dancers ni kwamba kila kijana wa Swax Dancer awe na ofisi, lakini zaidi awe na smartphone.
Unaona? Yeah, huo mpango mkubwa sana na hakikisha familia yake. Yaani familia yake anayokaa hata kama ni baba na mama yuko nyumbani kwao, lakini isitetereke. Yaani sanaa tuifanye kama ndo mtaji kwa yule kijana. Na ndo maana nikaamua kuambia kwa sharti la kwanza, safari mkija kwenye bajeti ya fedha zenu muhakikishe kila mtu anakuwa na smartphone. Kusudi smartphone tunapeana connection. Mimi naweza nika download clip ambayo style nimeiona ni mpya, hawajawahi kudance, nikaitupia kwenye group lile, nikamwambia hebu jifunzeni hii, alafu tukaja tukaonyesha sehemu ikawa ni mpya zaidi na tukapata fedha.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kuwafanya vijana wawe na mabadiliko.
Grow, wakue. Yeah, waende juu zaidi ya hapa. Yaani hapa bado hatujafika, ndio tunaanza. Kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo. Kwa mfano walivyopokea hiyo pesa kidogo tu milioni 2, unaona watu wanavyoitolea macho ili hali hawajui wamekwendaje Mbeya, wamefikia kwa nani, nani aliyewapa nauli, wamekula kwa nani, wamelalaje, wamerudije mpaka wamezipata pesa, hawajui. Lakini watu wanalalamika, kila mtu anaitolea macho milioni 2 kana kwamba ni mtu ambaye anamiliki labda magari 200 au mapikipiki na ni vitu kaa hizo.
Bwana, hayo alikuwa ni maneno ya YOUSTO mchana huu wa leo tukiwa hapa hapa Sumbawanga, halafu ni mbele ya kioo cha Kakwale TV. YOUSTO amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na issue nzima ya yeye na Swax Dancers, ni kwamba walikutana vipi, lakini zaidi ni nini ambacho kilimsukuma yeye kuwadhamini Swax Dancers. Usitolee milioni 2 macho ya Swax Dancers, ujui wameipata vipi, hujui nauli ya kutoka hapa mpaka Mbeya waliipata wapi, hata ushindi walioupata hujui waliupata vipi.
Yeah.
Hayo ni maneno ya YOUSTO, sio ya kwangu bana. Kaka YOUSTO, tunataka tufahamu pia, tumekuwa tukikuona wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni wa muda mrefu kwa mkoa wa Rukwa, lakini pia ni mtu ambaye umekuwa judge kwenye matamasha mengi, umekuwa ukifuatia vipaji vya watu wa mkoa wa Rukwa.
Naam.
Tukiachilia mbali Swax Dancers, nje na hao ni watu gani ambao wewe unaona wanakuja vizuri mkoa wa Rukwa kutuwakilisha kwenye tasnia nyingine
Wapo, kwa mfano kama nikizungumzia wasanii, wapo wengi, kuna kina Seaway, kuna kina Tanji, kina Father Genge ni wasanii wa muda mrefu, lakini wako wamestay pale pale, yani hawajashuka, wako pale pale. Wapo wasanii wengi, kuna vitu vingi vinaongezeka. Unajua shida yetu kwenye tasnia ya sanaa mkoa wa Rukwa, watu wengi wanasikiliza, hawasikii. Unajua kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Mtu anayesikia, unaona kwa mfano pikipiki imepita. Hapa nimesikia pikipiki imepita, lakini sijaona anayeendesha ni jinsia gani, wa kike au wa kiume. Lakini nikisema nisikilize, maana nitatilia maanani kwamba fuatilia.
na utafuatilia
Hii ni Kakwale TV. Ambaye anahusika naye muhoji ni nani? Aliye amefanya nini? Kuna mtu hapa anaweza nikamuhoji Kakwale TV, nikahoji swali dogo tu kwamba nani ameshika mic, mtu akahangaika. Lakini hata angalia ni interview ya YOUSTO, ila haja angalia kwa umakini. Kwa hiyo kuna kutazama na kuangalia.
na kuangalia?
Kwa hiyo tukiangalia wasanii wengi wanasikia hawasikilizi. Unaweza kumuelekeza bwana, unatakiwa kwenye muziki wako kwa sababu wewe uko hivi, jiweke hivi hivi na hivi. Lakini yeye asifanye vile. Japo alikusikia ila hawezi kutekeleza. Angenisikiliza, angefuata kile ambacho mimi nataka na tungeenda mbali zaidi. Ila wasanii ni wengi wanaokuja vizuri na kinachomata ni maproducer wanafanya kazi vizuri. Kuna producer mdogo sana anaitwa Willow B. Mmoja kati ya maproducer ambaye Ana msimamo sana. Nyimbo zako zinaweza kutoka miezi mitatu mbele wakati wewe unataka wiki moja. Kwa hiyo yule anaangalia na anatengeneza mziki ambao unaenda mbali. Nataka vijana kama hao tuwe wengi.
Sio yule kijana ambaye unarekodi leo kesho asubuhi na kumesha chukua.
Anataka wimbo. Hapana, Kakwale tuko na kina Kakwale muda mrefu. Tutazamwe, watu wajifunze vingi kutoka Kakwale. Wafuatilie hii channel iko hapa hapa. Lakini mtu yuko tayari kwenda kuangalia channel ya mtu ambaye yuko da. Aangalie mambo ya da.
Lakini yeye anaiacha.
Wakati kuna story hapa hapa kutoka Mtimbwa, sijui miwa iko mingi, mtu hafuatilii kutoka Kakwale. Sijui unanielewa? Kuna watu bango wanauza nyanya kwa bei nafuu, mtu hafuatilii Kakwale. Mitumba Mandela iko mingi, hafuatilii Kakwale. Au sio? Unataka michezo uangalie tu ya Simba na Yanga wakati kuna timu ziko pale.
Na leo tuna bonanza.
Tuna bonanza pale na Kakwale na ripoti. Hatuangalii Kakwale.
Bwana, niko na YOUSTO kwenye Kakwale TV. Nyuma ya kamera yuko Director Richard. Kitambo sana tujaonana, lakini leo ndo anayefanya hii hapa kazi. Lakini pembeni yake yuko Nemes. Mimi naitwa Imasanga. Kaka YOUSTO, kuna mtu anaitwa Hypernation.
Naam. Yeah,
Ujio wa Hypernation Ninja kwenye tamthilia nzima ya muziki mkoani Rukwa, wewe unaionaje?
Ile nasema ni icon. Mimi nina icon chache sana za wasanii ambao nawategemea sana, akiwepo mtu kama Hyper, Salvi Boy na Master Key.
Mr. Kichele Headmaster.
Hizi ni icon. Ni icon. Unaona? Tuko na icon ambazo ni kubwa. Kuna kina Beni wa Kitaa, zile ni icon. Mtu anafanya ni mtumishi serikalini lakini bado anaifanya sanaa.
Yeah.
Watu kama hao ndo tunataka. Yaani wewe kununua nguo mpya leo isikufanye utupe nguo ya zamani.
Ni kweli.
Ehe. Sasa Hyper Nation ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi alitakiwa wanaringa sana baada ya kwenda chuoni kurudi.
Amerudi.
Alitakiwa yeye ni mtu ambaye yuko yeye sasa anajiweka kwenye upande wake, lakini yuko na sisi na bado anashare vitu na sisi. Na ujio wake 2023 ni mkubwa kuliko tunavyofikiria, kwa sababu mpaka muda huu tunaandaa EP ambayo ni kali.
Tuko tunapozana. Isivyo kawaida.
Ni kali. Mimi nasema ni kali, na utakapokuja kuisikiliza utakuja kuniambia ni kali au sio kali, lakini mimi nasema ni kali kwa sababu tayari ameshatoka kwenye chuo cha muziki, amejifunza sanaa. Kwa hiyo ni mtu mmoja kati ya watu ambao ni hatari sana. Sema Sumbawanga tuna tabia ya kuchukuliana poa. Hilo ndo kosa kubwa.
Umeona ni mshikaji tu kama maliza form 4 jana.
Fulani achana naye. Kitu ambacho sio. Mtu apewe respect yake.
Na kipendezi.
Kuna mtu kama akina Pop Rapper. Wale wamebuni twende tukaone watoto yatima, twende tukaone magereza kule tumekwenda. Leo kuna watu wanaenda, kuna media zinakwenda kule, lakini mwanzilishi ni nani? Watu walijua hiki kitu hakiwezekani. Sasa watu kama wale wanatakiwa wapewe heshima yao pia, hata kama tuko nao, lakini mpe respect fulani ambayo ni kubwa. Unaona? Ndio vitu ambavyo vinatakiwa. Lakini all in all, mimi ni wa bless tu wasanii wote ambao wanajituma. Unaweza ukawa una pesa, unafanya sanaa, lakini hauna nidhamu, bado unaanguka. Unaweza ukawa huna pesa, halafu una nidhamu, bado utaanguka. Lakini hapa tunaweza kukubeba kidogo.
Bwana, unajua tukikaa na YOUSTO mambo ni mengi sana ya kuzungumzia na yanahitaji muda mrefu sana. Umeona kama hapa amechomekea swala la Poplapa kwa na lenyewe hili ilitakiwa na lenyewe tulifukunywe, lakini sasa kulingana na muda wetu ile robo tatu au na nusu ya yale ambayo tulikuwa tumepanga kuyazungumzia siku ya leo, mengi tumeshayaongea. Ni kwamba YOUSTO tuko naye bado, lakini zaidi bado tunatamani kupiga naye story nyingi sana. Atupe jiografia, lakini pia atuambie mzunguko wa kisanaa mkoa wa Rukwa unaendaje. Yeye kama jaji wa muda mrefu, lakini pia ni mtu ambaye anasupport vipaji vya wasanii wa hapa Sumbawanga, analionaje hili? Mimi naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV. Ni kwamba YOUSTO tutaendelea kuwa naye na tutamuita tuzungumze naye tena na tena na tena. Hatuchoki kumuita YOUSTO kwa kuwa yeye ni kaka yetu. Au kaka YOUSTO unasemaje?
Hilo liko wazi. Nyie nitumieni, mimi nipo kabla sijafa. Yani nitajitoa kabla sijafa, nitajitoa popote. Hata ukiniambia nikufuate Rukwa nitakuja.
Na unategemea kwamba next interview tufanye tumzungumzie nani?
Huyo huyo Pop Rapper, tutaanzia na Pop.
Umeshasikia? Hiyo ni promise amenipa, na mimi pia nakupromise wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa Kakwale TV. Kinachofuata ni kumzungumzia Pop Rapper. Yeye sasa ndo ataleta mada mezani, mimi nitakuwa nachomekea tu masuala yangu ya uchokozi. Mimi naitwa Masanga, nyuma ya kamera Richard Mbalamwezi, pembeni Nemes. Asante na bye bye, enjoy na Kakwale.